Watu 24 wamekufa baada ya boti mbili kupinduka nje ya pwani ya Madagascar katika Bahari ya Hindi, na hayo ni kwa mujibu wa serikali ya Somalia. Waziri wa mambo ya nje wa Somalia Ahmed Moalim Fiqi amesema watu 46 wameokolewa. Fiqi amesema wanafanya kila wanaloliweza ili kuhakikisha kuwa walionusurika wanarejeshwa nyumbani wakiwa salama na kupewa huduma inayohitajika. Abiria wengi katika boti hizo walikuwa vijana raia wa Somalia na walikokuwa wakielekea hakujafahamika. Ujumbe unaoongozwa na balozi wa Somalia nchini Ethiopia umepangiwa kusafiri kwenda Madagascar kuchunguza tukio hilo na kuratibu juhudi za kuwasaidia walionusurika. Na kwingineko, Haiti. Shirika linalowahudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limetahadharisha kuwa idadi ya watoto nchini Haiti waliosajiliwa na magenge yenye silaha imeongezeka kwa asilimia 70 katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Shirika hilo limeonya kuwa watoto wanakaribia asilimia 50 ya idadi ya jumla ya wanachama wa genge la uhalifu. Haiti imehangaika kutokana na miongo kadhaa ya kuyumba kwa hali ya kisiasa, lakini katika miezi ya hivi karibuni nchi hiyo imeshuhudia ongezeko kubwa la machafuko huku magenge ya sasa yakidhibiti asilimia 80 ya mji mkuu wa Port-au-Prince. Na katika taarifa yake UNICEF imesema ongezeko hilo ambalo halikutarajiwa lilirekodiwa robo ya pili ya mwaka wa 2023 na 2024 na linaashiria mgogoro wa ulinzi wa watoto unaoendelea kuwa mbaya nchini Haiti.